Mbili mitatu tu utaacha. Utaombea wawili watatu tu utaacha. Kwa sababu maombi ili uende ukatumie nguvu kaanzie gia namba 10 kwa huyo mgonjwa. Lazima hata kwenye maombi huko iwe ni kawaida yako kuanzia gia ya juu ama kuomba juu kwa wakati mwingine.
Kweli kweli. Amen.
Lakini kwa ile ambayo unachojua tu sasa mchungaji afungulia, tutatetemesha mtetemo, tutatetemesha.
Mm.
Lakini hapa kila unavyoomba mawazo yako mbali, yako mbali, yako mbali, lakini kila ukifika kwa mgonjwa unapandisha sauti.
Bwana.
Utaipandisha dakika mbili nyingi, mbili tatu, umechoka mpaka pa mwisho, umechoka sana. Unasema lakini mchungaji pia alisema ukishaona nguvu zimekuishia ujue uzima umeingia. Una uzima nao? Una uzima kwa kichwa gao? Kinjiwa poli wewe.
Kichwaga tundege tudogo.
Na una uzima wewe. Yaani unachojua uzima unatokea tu. Kuna kiuzima ambacho Mungu anakuvuta nacho akuonyeshe tu, lakini sio uzima wa kugawa. Uzima wa kugawa ni kitu ambacho peke yako kabla hujafika kumgawia mtu ni kitu unachomrudishia mwenye nacho. Kishafika kwenye maombi unakitoa kile chote, unaambia Bwana, raha yangu yote, uzima wangu wote hapa.
Ameni.
Unaomba. Kuna hitaji unavyoomba, unaomba mpaka kichwa kinaanza kuuma, ndo maombi hayo. Unaomba mpaka kichwa kinaanza kuuma, alafu unaambia Bwana, nimerudisha sehemu ya uzima ulionipa ili unipe uzima mwingine, nimerudisha sehemu ya uzima. Mwambie jirani yako, unaomba usikie hata vichwani. Unasema ninaomba. Sehemu kubwa nyinyi mnatuongoza tu. Maombi yenu yanatuongoza tu.
Tutetea.
Na jamaa lazima nikimbilie kule. Ndio maana maombi ukisikia kasauti kule, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Kuku.
Na huku jamaa ndio inaanza kusikia, leo nadhani Mungu yupo. Oh, Mwokozi. Nini? Kokolo. Kokolo. Wewe ukakuta mtu ni mara chache, ni vigumu sana. Ukakuta mtu yuko peke yake humu ndani kawai, kainamia kona fulani, anapambana na kona, sema Bwana, Bwana, Bwana. Ni vigumu mpaka usikie iwepo tetea, iwepo jogoo. Ndio maombi nyie kweli, ndio maombi.
Natetea anogeshi, natetea mwenzake.
Haya ni kelele. Sauti ya mwanamke kwa mwanamke ni kelele moja, sauti ambazo zinakwaza wanawake. Aombe sana mwanamke mwingine.
Azinogeshani hizo.
Aombe sana mwanamke mwingine. Zinamkwaza, anajifanya ona eti naye analia vya uongo. Na yeye hapa anajitetea, anatetea. Na yeye hapo ni yaani kwa watu wanaotukanana kwa muda mrefu ni wanawake, sauti za kike. Na sauti za jamaa leo naona anajitahidi anaiga. Anaiga na kwa wengine sisi hatuhitaji kuiga kwa kujionyesha sana.
Anakopi. Fagio la chuma.
Wale si wengine tunaiga unakwenda matokeo. Wengine hatuigi sauti, hatuigi kurukaruka. Naiga matokeo ila asikie sauti kule. Basi Yesu Mwokozi. Wewe Bwana Jehova, Jehova. Yes, yes, yes.
Yes. Yes. Bwana.
Kasikia nyie muombi nyie. Naambia nyie muombi nyie, amuombi nyie, amuombi, amuombi. Amuombi nyie, amuombi, amuombi.
Oh! Hallelujah.
Amuombi kwa sababu ni mbwa tu, mbwa walikubu, mbwa walikubu, mbwa ulikuwa wapi? Mbwa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Chungaji, mbona wewe nimeshaomba sana na bado huwa ninaomba.
Sana sana.
Nina mengi tu ninayo kichwani.
Sana.
Shida ya mambo hayapo, ukinikuta tu peke yangu mahali ambapo sina mzigo huo, lazima utanikuta niko kwenye level ya kuomba yenyewe. Hata ukisikia tu mwenyewe ukiangalia, hiyo nimepata sauti, hiyo sijapata sauti.
Amen.
Hata wewe unasema huku ndo kuomba, kule hayo yanayotajwa hayo yanaombwa. Sio tu mchungaji alizuia kuombea, nilizuia kuombea wapi? Sema nilichukuliana na uvivu wenu kwa sababu kuombea ni eneo linalohitaji nguvu.
Itumike. Kipande cha afya iliyoko ndani yako itoke. Sio uvivu. Wewe maombi tu hapa ni Bwana. Bwana.
Kila siku utafikiwa na mateke.
Yes. Yes. Usidanganye Bwana.
Nimeomba masaa mawili.
Hayo ni ishara kwamba unayowaza na unachotamka ni vitu viwili tofauti. Hii nafasi nyingine hapa katikati utamki Yesu. Uko wapi?
Mahali.
Uko wapi nafasi nyingine? Yes. Yes. Unasubiri aitike, unasikilizia.
Ana Bwana.
Vita yoyote inanogaga unavyopiga mfululizo. Kama unaona hizo Yesu zinakwenda kwa mwenyewe. Yesu, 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 Yesu. Nataka nikwambie pale kinachoendelea, Yesu wenyewe unahitaji tu, kwa sababu itajielewaga yenyewe, itamalizaga yenyewe, kwa sababu Yesu ni yote katika yote.
Yes.
Lakini kiujumla, kwanza unavyohitaji mpaka uwe na ile nafasi, uwazi wa Yesu.
Oh.
Huwezi ukatafakari uzuri wake, msaada wake, wema wake, wajibu aliokupa ndani yako, alafu ikawa kila unavyoomba Yesu, Eva, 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 Eva.
Waimbaji shida.
Awali kutembea
Tupigaji soro.
ile ndio ukipishana na jinsia nyingine, yaani kabisa kila kitu kinakwambia huyu niliyepishana naye ni mwanamke, huyu niliyepishana naye ni mwanaume. Yaani kulingana na mazingira haya, nikiomba napishana naye sana huyu, mimi mwelekeo unapotea kichwani, ngoja nihame hapa, mwelekeo unapotea. Sawa, mwanzoni kung'oa jicho, tuanzie huko, lakini ukweli hutakiwa endelee kuwa mbwa.
Si vibaya.
Wewe kwa asili sio mbwa, kwa asili sio mbwa wewe.
Amen, amen.
Najua walau hatatoka usiwe mbwa wa Isesi, walau hatafika kuwa mbwa wa kisasa wa kufugwa, usile popote.
Amen. Kweli.
Yaani vile maana hata kama unaona nyama unachojua nilikatazwa. Nilikatazwa. Mimi sili popote. Amen. Soma baba, soma, soma. Soma. Ehe.
Akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai.
Ehe. Ehe.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Ehe. Likawa ndio jina lako Mungu wewe. Ah basi. Wewe niliumba kwa mfano wako. Kwa sababu haya majina uliyokipa ndio majina ambayo yalikuwa kwenye akili yangu.
Mm.
Amen.
Amen.
Kila mwanadamu timamu, nishakwambia, hafanyi maagizo ya Mungu, hufanya maana ya Mungu. Mwanadamu timamu huenda mbali kuliko maagizo ya Mungu.
Mm.
Amen.
Huenda mbali, hafanyi maagizo ya Mungu, huenda kwenye maana ya Mungu.
Mm.
Ukienda kwenye maana ya Mungu ndiko utalikuta neno zaeni ukaongezeke, halihusiani na zinaa.
Mm.
Na wewe hapa nikiongea hapo unakiri, unakubali, unaelewa kuzaa ni kuproduce, kuzaa ni kuzalisha, kuzaa ni kuongeza.
Kweli. Ndio.